Aliyechochea na aliyechangia kumpeleka Diva the Boss katika media mpya ambayo hivi sasa nafikiri inaweza ikawa ni media itakayokuja kwa kasi kuweza kumpata mwanamama, lakini pia huyu ni moja kati ya mapresenta ambao ni hodari kabisa kwenye vipindi ambavyo wamekuwa wakikabidhiwa vya mahaba. Nafikiri Diva the Boss tokea alivyokuwa Clouds FM na hivi sasa ambavyo tayari mara baada ya kumaliza mgogoro wake na media ya Wasafi, manake tayari Mwijaku ameshafanya ya kwake kwa kuweza kumshawishi na kile kilichoweza kujitokeza na kuonyesha kwamba Diva hajapendezewa na kinachofanywa na lebo ya Wasafi, haswa kwa utendaji kazi wa taasisi, kwa kilichotokea kwa Bushoke na yote ambayo ilikuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Taasisi ya Wasafi ilikuwa haimtendei haki. Ni moja kati ya maneno ambayo ameyazungumza kwa kupitia nukuu yake mahojiano, akiweza kufanya mazungumzo na waandishi wa habari pale maeneo ya Posta, na huku akidai kabisa kwamba sasa hivi media ambayo anaenda kufanya nayo kazi ni media ambayo tayari yeye kama yeye ameshafanya survey na kuna watu wake wa karibu, kwa sababu moja kati ya mtu wa karibu sana na Diva the Boss kutokea Crown FM ni Mwijaku, ni moja kati ya wadau wake wakubwa sana, na hii ndio maana tunasema kwamba inatosha kusema kwamba aliyeshinikiza pia Diva the Boss kuweza kuachana na taasisi ya Wasafi na kwenda kwenye Crown FM ya King Alikiba. Nafikiri bila shaka tunasema kabisa Mwijaku huyu ndo kichocheo ama kichochezi cha kumfanya Diva aweze kupata kiburi na jeuri ya kuacha kazi katika media ya Wasafi, kwa sababu tayari ameshajihakikishia katika taasisi nyingine ya Crown FM atapata kazi, na uhakika mambo yameshaanza na maandalizi kumbe yalikuwa yameshafanyika. Kwa hiyo kilikuwa kinasubiriwa kipatikane chanzo ama sababu ya Diva the Boss kuondoka katika taasisi ya Wasafi, na tayari chanzo kimeshapatikana, kwa sababu isingekuwa labda Diva the Boss amechoka maisha ya Wasafi, manake angeendelea kuhimili changamoto na angevumilia na angeamini kwamba hayo yote ni mapito, lakini kwa kuwa ilifikia wakati na muda ambao yeye kama yeye alikuwa anataka kuondoka kwenye lebo ya Wasafi na kwenda kufanya kazi na kutafuta changamoto katika kampuni nyingine, ndio maana ilivyotokea tu tatizo na changamoto, Diva the Boss ameamua kutumia kama fimbo ya kutumia fursa ya kuacha na kuandika barua ya kuacha kazi katika taasisi ya Wasafi. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni mtangazaji mpya wa Crown FM. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kumtakia kila laheri katika hatua zake za upambanaji kama mwandishi, lakini pia na mtangazaji bora kabisa hapa nchini Tanzania.